Stori ya kuuawa kwa Simba Bob Junior kwa sasa inaonekana inazidi kuwa kubwa sana duniani kote. Unajua kuna wengine ni kama wanaichukulia poa sana, hususani kwa nchini Tanzania, wakizungumzia ni kama kitu ambacho tayari kimeshapita, lakini acha nikujuze tu katika mataifa ya wenzetu, yani nje ya mipaka ya Tanzania, stori hii inazidi kuwa trending sana. Nimefuatilia vyombo vikubwa vya habari duniani wamekuwa wakichapisha kuhusiana na mwendelezo wa stori hii. Ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na wale simba wengine ambao walichukua territory ya BJ, yani Bob Junior, ndio? So leo nilikuwa napitia kwenye peji ya guide mmoja kutokea Serengeti ambaye anajulikana kama Tariki Sariko, ambaye ni mmoja kati ya magaidi ambao wanafanya kazi pande hizo. Yeye amekuwa akiweka taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa BJ Bob Junior na video zingine za kitambo kidogo ambazo alikuwa akimshuti maeneo tofauti tofauti ambapo alikuwepo. Kama ambavyo wamekuwa wakizungumzia, alikuwa ni simba fulani hivi ambaye alikuwa na mvuto. Akiwaona tu ni simba ambaye alikuwa akitengeneza pose kwa sababu alikuwa anajua hawa wanataka picha. So walikuwa na bondi nzuri sana na hata wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, wameumizwa sana na kifo cha BJ. Sasa kuna hii video ambayo Tariki Sariko ameiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akazungumzia the way wale simba saba ambavyo waliandaa mpango wao wa kumshambulia BJ pamoja na mwenzake Male, ambaye yeye inasemekana hadi leo hajulikani kama ameshauawa au alienda wapi, kwa sababu wakati wa tukio la kuuawa kwa Bob Junior hakuwepo na wala hakuonekana kabisa, na hata kama kweli amekufa mwili wake haujawahi kuonekana hadi leo. So nitakusomea kile ambacho alikiandika Tarik Sariko baada ya kuweka video tatu kwenye Insta yake zikiwaonyesha wale simba bora saba wakiandaa mpango wao kumvamia Bob Junior pamoja na mwenzake Male. Alianza kwa kuandika, hizi clip nilichukua tarehe 7 mwezi wa 3, siku 4 kabla hawajamuua BJ Bob Junior. Nadhani siku hii ndio ilikuwa kikao cha mwisho cha namna watakavyoichukua pride ya kina BJ na Male. Nataka nielezee hawa jamaa walivyofanikiwa kumsambaratisha BJ pamoja na utawala wake. The Saba Bora Boys kiukweli wamekaa kwa pamoja kwa takribani miezi mitatu hivi, na kiukweli hakuna mwenye taarifa sahihi ya wapi walipotokea, japo tunahisi watakuwa wametokea kaskazini mwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro maarufu kama Ndutu, kwa sababu baadhi ya guides wengine wametoa ushuhuda huo. And I personal niliwahi kuwaona karibu na gate la mpakani kati ya Serengeti na Ngorongoro, yani Golini. So wamekaa mpakani mwa territory ya BJ na Male kwa zaidi ya miezi miwili hivi. Je, walikuwa wanafanya nini? Kwanza kabisa walichokuwa wanafanya ni kusoma ramani ya movement za BJ na Male, hasa majira ya usiku wanakuwa wapi, na kuangalia je, usiku huwa wanagawana vipi katika process nzima ya kumonitor territory yao. Maana simba ni night active animals, yani hufanya shughuli zao usiku, ambapo madume huunguruma kwa ishara ya kuadvertise their territories, kuwajulisha nearby males kwamba msije, nipo hapa and all that. Pili, the Saba Bora Boys walihakikisha wanawinda na kula vizuri sana ili wapate nguvu. Wao walikuwa wakiwinda mbogo na kumla wao wote tu. Niliwahi kuta wameua pundamilia watatu kwa wakati mmoja, wamegawana na wanakula. So they knew the only way ya kuwa successful katika kutake over ni kupitia nguvu ambazo wanazipata kupitia kula. Tatu na mwisho, walichokifanya the Saba Bora Boys ni kugawanyika. Kwa sababu gani walifanya hivi? They knew usiku BJ na Male huwa wanagawanyika katika kufanya monitoring ya territory yao, na walijua mmoja huwa anaenda mashariki zaidi na mwingine huwa anaenda Central Serengeti. The second clip, yani clip ya pili ukiangalia, waliamka wakawa kama wanatembea. Basi hapo ndo walipogawana na kuanza mission. Kiukweli kwa hapa mimi sikuelewa mission yao. Niliondoka zangu kambini, but nimeunganisha matukio tu baada ya kifo cha BJ Bob Junior. Walijua udhaifu wa kina BJ unatokea pindi wakiwa separate. Well, sasa hivi ndio story itakuwa interesting sana baada ya aliishia hapo Tarik Sariko katika kila ambacho alikiandika kwenye Insta yake baada ya kuambatanisha na zile videos tatu zikionyesha the Saba Bora Boys, yani kundi la simba hawa saba ambao walihusika katika kumuua Bob Junior pamoja na mwenzake Male, ambaye kama nilivyokujuza haijulikani hadi leo yuko wapi. So hawa guides mbalimbali ambao wanatokea kule Serengeti wameendelea kutupa update zaidi kuhusiana na kifo cha Bob Junior ambaye aliuawa na hawa simba saba. Of course walikuwa ni watatu, wengine waligawanyika na huenda hawa wengine wanne ambao Hawakuwepo katika tukio la kuuawa kwa Bob Junior, huenda ndo walihusika katika kumuua Male ambaye hadi leo hajulikani, na wengine wamefikiri labda na yeye aliuawa mzoga wake ukaliwa na fisi kama ilivyokuwa kwa BJ, ambapo na yeye inasemekana walirudi kesho yake hawa guides wakakuta mwili wake tayari umeshaliwa na fisi, wameshagawana vipande vipande. So mimi nitaendelea kukuletea story nyingi kutoka kwa hawa maguides kwa kile ambacho watakuwa wanakiandika pamoja na videos ambazo watakuwa wakiziambatanisha kwenye hizi story, kwa sababu nafikiri wako nazo nyingi sana na wamekuwa wakiweka posti mbalimbali zikielezea video hizo ambazo walimshuti pengine kipindi cha uhai wake na hata baada ya tukio, wale simba ambao walihusika katika kumuua vipi wanaendeleaje na hiyo territory ambao waliichukua kutoka kwake.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.